Tufanye Arusha miaka ya 2025 pamekuwa na mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kulikuwa hakuna usalama. Kwa kipindi hiki cha uongozi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Paul Makonda, kumekuwa na amani kubwa na watu wanafanya maisha yanaenda vizuri. Ni muda unazidi kwenda. Filamu hii kubwa ambayo inakwenda kwa jina la Mambo ni Mengi iliyoandaliwa na waasisi wa filamu Tanzania Bugibenga akifahamika kama Mohamed Yondu. Basi taratibu zingine ziliendelea. Siku hiyo afande polisi Rajabu alimweleza bibie Kulo kwamba nakupa kazi ya kumtafuta huyu bwana popote umuonapo, hakikisha kwamba unamuasha risasi. Bwana tumemtafuta muda mrefu sana, imeshindikana kwa jeshi la polisi kumpata kwa sababu inasemekana anaongoza kwa nguvu za kichawi. Kuwa makini sana. Alimpa maelekezo Kulo, bibie ambaye alikuwa anafahamika hatari sana katika upande wa jeshi la polisi kufanya maangamizi.
Yes, hello?
Halo Bwana Pinki.
Yeah. Mnipe hizo taarifa.
Kwa taarifa nilizonazo, Benga sasa hivi yuko na mwanamke mmoja anaitwa Rose.
Ah, anaitwa Rosie.
Amekutana naye klabu. Kwa hiyo tunazidi kumfuatilia. Kwa hiyo tunaenda hatua by hatua.
Okay. Basi sawa, mimi niko nyumbani hapa. Fuatilia, yani fuatilia. Alafu naomba mtafutie vijana kama wawili. Alafu jioni tuonane.
Sawa sawa.
Pia huyo Rosie anatakiwa apatikane. Fuatilia huyo Rosie apatikane. Kila kona, klabu zote azungukiwe kila kona, hakikisha huyo Rosie anakamatwa, anataitiwa ili aweze kumuonesha huyu Benga anapatikana wapi. Hayo madini ya rubi ni pesa nyingi, karibu bilioni 70. Ni pesa nyingi sana. Sawa bwana Fandedula.
Sawa sawa. Hakuna maneno.
Mablai. Mablai. Hebu naomba letee viatu hapo.
Auli.
Ah, nitakula tu baadaye. Letee viatu, nasema nataka niwahi kidogo.
Oh, nikaleta viatu. Ian!
Natambua wajibu wangu, si unaelewa?
Ndo nilichokuitia. Haya basi endelea kuweka kwenye mashine.
Ah, okay.
Haya.
Hivi madam, samani, naomba nikuulize kitu.
Ndio.
Hivi yule jamaa ambaye anakujaga hapo yule mwenye mami devu devu yule nani?
Ian. Kuna vitu vya kufuatiliwa. Na usifuatilie fuatilie maisha yangu, sawa?
Sikuwa na maana mbaya.
Alafu ukiendelea kufuatilia maisha yangu nitakupoteza hiyo. Kaoshe. Babe. Kunywa basi.
Pombe nyingine tena?
Kidogo. Kidogo babe. Cheers, cheers first.
Huo Benga alifanya mawasiliano mazuri baada ya kuja tajiri huyu kutoka kwenye shughuli zake. Alikuwa amekunywa pombe, ni mtu mlevi, anakunywa pombe sana. Anakuja nyumbani akiwa amelewa, lakini cha kushangaza tena mke wake anamuongezea pombe zingine nyingi ili aweze kulewa zaidi. Kila siku Amina alikuwa anatafuta mbinu za kumuondoa duniani mtu huyu. Ilishindikana kwa kweli, kwa sababu jinsi gani ilivyokuwa ikionekana kwamba huyu bwana alikuwa ni mtu mwenye machale mengi, na yeye pia alikuwa sio haba, alikuwa ni mtu ambaye naye ana nguvu zake binafsi za kuwa na uwezo
Cheers huku nimekunywa. Ngoja, njoo, njoo, leta, leta.
wa kujua kwamba huyu bwana ama ni vizuri.
Leta, cheers ni hivi bwana. Eh?
Like this.
Ah, asante. Mbona nasikia kama mbwa anabweka sana huku nje, eh?
Babe, unataka kuniambia kwamba hujawahi Mbwa zako wanavyobweka.
Eh? Lakini leo naona kama vile wamezidisha.
Ni German Shepherds tu. I love you, sawa?
I love you too.
Sawa. Relax. Sawa. Sawa. Labda wamemwona tu paka pale nje.
Ah, sawa.
Sawa.
Hapana, hebu ngoja. Ngoja kwanza ni.
Ngoja, ngoja, ngoja. Chukua nyingine. Si you love me? You love me?
Ngoja kwanza nikague kwanza.
Oh my God.
Kuna nini huku?
Babe, sasa bunduki ya nini? Babe, bunduki ya nini sasa?
Hapana. Sasa sijui ni pombe ya mbwa anabweka hawa. Mama.
Babe, si nilikwambia. Alafu unapaswa kupunguza hizi pombe sasa. Lala. Amka nikukunywa chai niende. Sawa. Okay, sawa, sikiza. Mume wangu mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Na nadra mimi huwa nakutana na yeye. Na mtu ambaye ananiridhisha ni wewe. Niko tayari kufanya kitu chochote. Na kama kweli unanipenda, niko tayari.
Uko tayari kufanya kipi? Kitu gani?
Utanisaidia?
Ndio.
Niko tayari kumuua mume wangu Yasir.
Mapenzi bwana nitesa hivyo.
Halo.
Unafanya upumbavu gani sasa? Sasa mbona umenieka? Eh?
Basi nilikwambia usije jamani. Uko wapi? Usikwambia usije. Mbona sasa unakuja? Ah. Nenda tu. Sikiza, wewe nenda zako bana. Nenda basi. Benga.
Niambie Amina.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Benga, ile kazi unapaswa kumaliza eti. Na unapaswa kuifanya kwa ufanisi kabisa.
Ndio.
Nishakwambia nataka hii mali iwe yangu, Yasir auawe.
Kwa hiyo sio mali zetu wote tena.
Nakumbuka nilikuahidi ya kwamba tutakuwa na wewe.
Ziko za tofauti. Sasa sijui unataka ipi kati ya hizi.
Hebu hiyo. Aipungue pungue nini?
Ndo bei yake rafiki yangu.
Punguza punguza kidogo.
Ndo bei ndugu yangu, si unajua tena. Nikuonyeshe nyingine?
Okay, nitageuka basi.
Mimi nafahamu wanapigana kabisa.
Zima.
Nimerudi. Toka safari huko ndo kama hivyo bana. Wewe kama sister yangu nadhani kama unavyoona Mungu kanijalia. Mamali mali kidogo zipo.
Naona.
Yale masheli kule, si unajua tena hapo Moshi huko na Dar. Kwa hiyo nimeona wewe kama mdogo wangu huo unajua asilimia kubwa kidogo ya utajiri wangu. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kukwambia. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo.
Najua mtu unamfahamu, lakini nishawahi kuonana naye.
Ndiyo, ni rafiki yangu sana.
Rafiki yako?
Ndiyo.
Bila shaka utakuwa unajua ndugu zake.
Ndiyo, nafahamu.
Basi ungewapigia simu. Jamani, kauawa.
Kuna nini mkuu?
Mimi nafikiri kwamba kuna namna fulani hivi. Unajua adui dawa ni kumwahi tu. Mimi sasa hivi siogopi kitu yote, atakayejitokeza mbele yangu mimi nampiga tu pipe. Nani tena napiga simu? Oh, Subira. Halo Subira, sema.
Bosi Edu kapigwa kafa.
Eh?
Ndiyo.
Okay. Piga picha. Alafu ondoke eneo la tukio.
Sawa mkuu.
Tatizo gani tena?
Edu kauawa.
Sasa sikia, tutaonana baadaye. Huku watu hawaruhusu kuingia.
Poa bwana, hamna shida.
Ila hamna tatizo. Kikubwa hapo. Kila adui atakayetokea yote azingua na kula pesa nyingi mtoto.
Itabidi tujungu kwa.
Tulia uelezee kwa umakini, sema imekuwaje?
Nilikuwa katika harakati zangu. Mara rafiki yangu Jafari akanipigia simu. Akaniambia amemuona Edu anapigwa vibaya mno. Ndio nikamfuata.
Picha unazo?
Ndio.
Hebu hizo picha. Sei. Mzee baba, hii itakuwa ni martial arts. Kweli seka wao vibaya mno yani. Kitu uso ulivyochakazwa. Wewe mshikaji,
Itakuwa ni yule bwana mdogo.
Hiyo ni martial arts. Nani? Da.
Kuna haja ya kutumia nguvu za ziada.
Halo. Ndio, sasa sikiliza. Hapa unatakiwa muondoke. Ndio, kwa sababu kumetokea hali ambayo sio nzuri. Hiyo kambi ifutwe. Tunajipanga upya kwa location nyingine, sawa? Fuata maelekezo. Mzee baba, tuondoke, nafikiri kuna kila sababu za kubadilisha location. Pole kwa kufuata. Kijana, mimi naitwa Bugibenga. Mimi ndiye mzazi wake na Josephine. Mimi ndiye baba yake. Kwa taarifa yako, mimi nimeona huku mazungumzo yako wewe na Josephine live kabisa, naona huku kwenye WhatsApp, Twitter, si wapi mnatumiana ma inbox kibao sana tu, message za kawaida, mnapigana simu sana tu. Tangu mwezi uliopita, mwisho kabisa umeacha kuwasiliana naye ilikuwa ni mwezi wa 6. Ndio. Nisikize kwa makini kijana. Umekuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanangu yaliyosababisha balaa kubwa. Sasa nimekuita hapa ili uweze kuongea vizuri na uniambie ukweli. Maka Josephine mimi ni mtoto wangu. Kwa hiyo uhusiano wako wewe wa kimapenzi na uona hapa kwenye simu. Hii ni simu yake yeye mwanangu mimi. Labda uniambie ukweli tu, ulikuwa na mahusiano gani na mtoto wangu? Na unamjua vipi Josephine mtoto wangu?
Mzee Benga, mimi kuja kwangu hapa isije ikawa tatizo.
Mimi sina chochote kibaya, na ndio maana nimefika kwenye wito wako. Mimi mtoto wako tulikutana kipindi fulani Dar es Salaam, ilikuwa ni chuo. Umeona mama la mama? Achana na mawaki. Mawaki ni mawaki. Yaani mimi ndo na pisi kali Chuga nzima. Pisi kali. Pisi ya kilami na kubeba kama bidhaa. Ndio mama la mama, unasemaje? Mimi ndo nataka nikufundishe kuogelea, sawa?
Pale UDSM. Walispendi naye maisha sana. Yeye alikuwa anajihusisha na masuala ya muziki. Binti alimpenda sana na alisema yeye ametokea ARUSHA, ni kutoka ARUSHA na ni mtoto wa Benga. Ukweli mzee, mimi nakumbuka mambo mengi, hata kipindi niko na mtoto wako alikuwa nieleza mambo mengi sana kuhusu wewe. Sijawahi hata siku moja mimi kumfanyia ubaya mwanao, huwezi amini. Na hata wakati mwingine ukipiga wewe simu, mimi nilikuwa naweza kupokea, napokea simu na ananiambia ni babangu, wakati mwingine sikuwa naona wasiwasi. Kwa hiyo mimi sihusiki na kifo cha mwanao mzee.
Simu inaita, simu inaita. Mnatusumbua tuko kwenye masaa na joki. Oya, ni aje?
Halo. Nani napokea simu ya mtoto wangu?
Ah, baba shikamoo.
Shie.
Mimi ni rafiki yake.
Kama napiga simu inapokea mtu mwingine, hebu ipe mtoto wangu niongee naye.
Wewe, Jose. Baba.
Babangu.
Babako, simu ya babako.
Babangu? Kata simu. Kata. Kata nitampigia baadaye. Babangu. Kata. Kata simu.
Nikate.
Tabara salam. Shie.
Kuna jamaa aliingilia kati ndo akafanya penzi letu kuvunjika na mwanao. Kuanzia hapo alipomaliza shule mimi na yeye hatukuonana tena. Alikuwa anatembea na jamaa mwingine.
Jamaa gani huyo?
Kuna jamaa alikuwa anatembea naye na nikaiba namba pasipo yeye kujua. Katika kuchunguza nikaona chatting zao.
Anaitwa nani?
Huyo ndo Mr. Makala.
Oh, huyu ndo Makala. Makala. What the fucking Makala? Kijana, kwambia kitu. Wewe sasa hivi nenda. Mimi sasa hivi sina shida na wewe, naomba uende, mimi nitashughulika, nitafuatilia.
Nashukuru.
Namba yako ninayo hapa, nitakupigia simu tuweze kufuatilia fresh na nitakuelekeza namna ya au sio?
Asante, nashukuru mzee wangu, asante.
Sawa, unaweza ukaondoka. Mbona sahau simu yako?
Asante, asante. Mungu akutangulie.
Chukua simu yako.
Asante mzee wangu.
Si Makala. Asi hapa sio makala, itakuwa ni majarida. Bibie aliendelea kumtafuta Benga. Siku hiyo alimpigia mtu ambaye anaweza kuwa na namba ya simu ya Benga. Aliomba namba kibabe sana kwa Stani Bakora, bwana ambaye alikuwa anajihusisha na shughuli zake ndani ya Boma Ng'ombe na ni mtangazaji wa Bongo Hai FM.
Hey, nakuaje?
Hey, hello. Nitumie hizo namba sasa hivi, namaanisha
Nakutumia. Mbona kama una wenge sana ise, nakutumia nilikuwa na drive ndo napaki hapa nakutumia. Hauna wasiwasi.
mwendo wa ngiri chapu.
Umeniulia ndugu zangu wawili. Ninachotaka kuambia, visa vya baba havihusiani na mbanga zetu.
Ah, wewe. Wewe mhudumu, hebu zima redio hapo. Zima redio mhudumu. Unasemaje eti wewe?
Nisikilize vizuri Benga, ninakutafuta kwenye anga zangu. Popote nitakapokukuta Benga, lazima nikukill.
Nani amekupa namba zangu?
Wewe ni mdudu mdogo sana Benga wewe.
Bana, toka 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 hapo, toka hapo. Toka. Halo. Nisikilize wewe bibi.
Hii ni namba nyingine, nisikilize mimi.
Kwamba wewe umeanza, mimi namaliza. Huo ndio ukweli, kwa sababu mimi siwezi kukubali unyama ambao umemfanya mtoto wangu. Wewe umeniulia mwanangu mimi.
Nakumbuka ilikuwa hivi. Wewe ulitumwa kumuua mtoto wangu, si ndio?
Huo ndio ukweli, kwa sababu mimi siwezi kukubali unyama ambao umemfanya mtoto wangu.
Ili kunitia mimi hasira.
Wewe umeniulia mwanangu mimi.
Ulikuja ovyo, ukampiga risasi akafa.
Unajua kabisa kwamba tunafanya sisi issue gani? Wakati kumpiga risasi mtoto wangu, ulifikiri kwamba mimi nitafanya kitu gani? Sasa na mimi nimeamua kufanya hivi ili ujue kwamba hata mimi na uchungu, na baada ya wewe nitakupiga pipe na utakufa pia.
Wewe ukatoka zako kwenye gari heo hai na mshika bastola lako ukampiga risasi. Inafahamika wewe ndio uliua na wewe ndio ulionekana kwenye hiyo clip inayotembea sasa hivi mitandaoni. Huyo si wewe ulifanya mauaji? Si ndio wewe ulimuua mtoto wangu mimi? Kweli Kulo alikuwa kibastola. Akamwita Makala, alikuwa kuna piga risasi akamua. Nyang'ao anaitwa Kulorato, gaidi alitumika kufanya mauaji ya mtoto wa Benga, mtoto wa Bugibenga. Akawasha Subaru akaondoka. Ni maisha ambayo alikwisha kuzoea bibi huyu gaidi. Sasa akaambia wewe, kwa sababu ulimuua sasa mtoto wangu, mimi namalizana na wewe, nimeanza na mdogo wako wewe, niulize. Mimi nitahakikisha wote mnasafishika wote.
Unajua kubonga, wewe ni mtoto wa kiuni, wewe ni mbanga wewe. Na nitakapokukuta kwenye kona zangu na kulima maeneo ya duara, na nikikushika hutakaa ukaamini kama umeshikwa na pisi.
Twende pamoja. Huku tunahamia ni Monduli, Monduli ARUSHA. Stendi ya IC.
Njoo Chali.
Katika ekaeka zake Bwana Benga alifika huku kwa ajili ya kutafuta mtu mmoja ambaye anahitajika kupatikana. Kipindi cha miaka 20 iliyopita aliweza kupata begi ambalo lilikuwa la mzungu.
Ni aje?
Fresh kama kawa se.
Mambo ni aje? Kwema.
Kwema se.
Ah, samani bana, nilikuwa namuita yule mshikaji mwenye bike pale mwenye ndevu ile.
Yule mwenye madevudevu.
Mshuma unaitwa na bro pale.
Ana no mango yonga mshtue.
Poa poa. Wewe ni driver toy eh?
Yeah brother, niko na bike pale.
Uko na bike pale? Sasa nipatie namba yako ya simu, kuna kazi ambayo nahitaji kukupatia.
Sawa sawa.
Ngapi ngapi namba yako?
06 28 02 18 02.
Ndio. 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 Unaitwa nani?
Naitwa Ndesa.
Okay, asante sana. Fresh basi nitakushtua muda si mrefu.
Poa poa brother.
Poa mna noma.
Pamoja.
Haya.
Hili. Vijana wawili Ramso pamoja na mwenzake wakiwa wanapanga mipango ya kuweza kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye alikuwa ametengenezewa sofa zake anakuja kuzichukua muda gani. Maisha yamekuwa magumu, hali ni mbaya sana.
Ninunue material nimalizie.
Eh.
Inatakiwa tupate hela tukanywe bia bana ndugu yangu.
Ah, kumsa achana bia kwanza.
Maana maisha.
Achana bia kwanza man. Pale kwangu mwanangu, shemeji yako mwanangu bado ni mastress kibao man.
Nini tena shemeji?
Ah, juzi kati hivi nilienda harakati zangu nini fresh. Ah, narudi home.
Baba.
Nakuta tukabadili kama kawaida yake yani.
Kabadiliki. Wanawake hao ndugu yangu, yani tunaishi nao kiakili.
Yaani pale ndani mwanangu, yani mimi nahisi mwanangu kuna maboya wananipigia yule mama sasa. Mimi nahisi mwanangu yule mama tayari kuna watu alafu wanampiga hela mwanangu.
Tunampiga
Yaani amebadilika sana yani.
ndugu yangu, yani haya maisha haya.
Eh?
Yani wanawake haeleweki.
Yaani mwanangu mimi hata bia sasa hivi haishuki mwana. Pesa sina, nimeumba kiuchumi kinoma. Ah, sasa babu unaenda pale nyumbani na mastresi, unakuta eti nyimbo zile zinazoimba za mapenzi mapenzi, kuna hii moja ya Zuchu wanasema eti siku hizi kushare mabwana ndio fashion kwa wanawake. Ah, babu.
Se hao wanawake yani.
Yaani nachanganyikiwa kinoma sema.
La eneo ambalo hulifahamu, ni vizuri kuwa na urafiki na madereva wa pikipiki. Madereva toyo ndio na info zote za watu wote katika eneo lao, wanajua mabaya na wanajua mazuri. Alianza na Ndesa Pesa, lazima atakuwa anajua habari za mtu anayemtafuta.
Panaitwa Masai. Ndio. Panaitwa Masai. Njoo basi tuongee. Utaona gari limepaki hapo nje. Ah, sawa.
Niambie brother.
Mambo vipi?
Wapo kweli kabisa. Sasa. Da.
Wewe dada, leta glasi.
Naona kitabu sana.
Niambie bwana.
Sasa Mungu ni mwema. Tuko Monduli huko.
Okay. Naomba glasi, naomba glasi.
Eh, brother.
Asante.
Niambie.
Dereva pikipiki huyu bwana Ndesa Pesa alikubali kinywaji, naye Benga aligonga chairs ili kuweza kumweleza yale ambayo anapaswa kuweza kuyafanya ama kuweza kumsaidia. Alimwambia, rafiki yangu, kuna bwana mmoja hivi ninamtafuta, nina issue naye ya muhimu sana, nimepoteza mawasiliano, lakini picha ninayo. Huyu bwana endapo kama atafanikiwa tu kupatikana kwa gharama yote, yani nyie mfanye gharama zote za kumpata, mimi niko tayari kuweza kupatia milioni. Yani mapema sana. Ndesa akamwambia, hebu nionyeshe picha huyo mwamba ni yupi. Ni mtu anayewajua watu wake vizuri. Dra alimuona picha yake.
Huyu brother. Huyu brother kama anamfahamu vile.
Bwana mmoja mtanashati sana.
Nishafanya naye kazi huyu jamaa.
Akamwambia, bwana mimi namjua.
Wapi huko?
Mondarara hiyo.
Ah, Mandarara kwenye migodi.
Kwenye migodi ya Ruby.
Ah, cha bana.
Kweli brother.
Kashafanya biashara ya rubi huyu bwana.
Nishatimba naye sana. Alikuwa ni mkuu wetu. Da, sasa brother, huyu jamaa unaishi naye vipi?
Hii ni Zimba wa madini.
Kwa sababu kipindi cha nyuma huyu jamaa alikuwa na bonge ya gari moja hivi cruiser.
Ndiyo anafanya biashara za madini. Tulishakuaga naye kipindi fulani kule Mundarara.
Machopanzi.
Ndiyo.
Ilikuwa ni hatari sana.
Yeye mwenyewe kabisa ni yeye, pua yake kabisa ndio yeye.
Lakini sijajua sasa hivi yuko kitaa. Lakini sijajua unaishi naye kubwa ni ipi sana.
Kwa hiyo rahisi sana kumpata.
Sasa sikiliza, akipatikana bwana mimi nakupa milioni 1.
Bwana Benga alihakikishiwa kwamba kwa shilingi milioni 1 anazoahidi
Kweli brother?
Hiyo ni siri yako.
kutoa, basi atapatiwa huyu bwana kwa muda wa masaa 24, tena kwa haraka zaidi.
Kwa hiyo sasa yani wewe nipe nusu saa au dakika 15. Kuna jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Rama, ni msela wako ya karibu sana huyo jamaa Tra.
Yeye aseme tu anataka afikishwe wapi, wala itakuwa shida.
Yaani mimi nikimpigia Rama simu moja tu, huyo jamaa tunampata.
Nakumbuka mtu
Sawa. Hebu fanya hivyo apatikane.
na nguvu njema.
Huyo jamaa haina problem.
Sawa, mimi niko hapa. Kwa mkali.
Poa poa.
Hamna shida. Yo maniga. Habari ya Malawi bana.
Manake kila siku anazaliwa. Achana mambo ya kukupa stress. Utakuja nikukose ndugu yangu. Mapenzi yanaua.
Oya niga.
Mwamba.
Vipi?
Niaje babu?
Aje babu.
Kama kawa. Maisha ni gani?
Baba yako. Si nilikuwa kijiweni babu.
Ehe.
Ah, nimekaa pale kuna jamaa mmoja kasimamisha gari.
Ehe.
Jamaa kaniita. Alivyoniita kanambia, kuna mchongo.
Eh.
Nikamsikiliza. Nikamwambia fresh, nikampa namba. Nilipompa namba hajanitafuta siku zile, akapigia leo sasa. Anambia wewe uko wapi? Nikamwambia niko stendi. Anambia njoo mahali fulani. Nikakutana naye. Nikakutana naye nikapiga naye story mbili tatu. Sasa kanionyesha nani picha. Picha ya jamaa yake huyo hapa Tra.
Kwanza. Kwa hiyo jamaa yako amekwambia anatulipaje sasa hapo?
Okay sawa. Yaani huyu jamaa tukimpata sasa hivi muda huu hapa kuna milioni 1 iko.
Ehe. Eh. Ah, we.
Sasa twende oya.
Milioni 1, ngoja kwanza mwanangu, hii mambo ya taratibu. Sio tusikienda kwa wenge tunamkosa.
Moja mwanangu. Mimi na stress, unaona kazi hizi ni.
Oya, sikia mwanangu nikwambie. Wewe Ramso, huyu jamaa yako una namba yake? Mpigie simu afu aibuke hapa.
Nimvutie waya alafu nini unajua tukimpata hapa tunamchukua tunapenda naye.
Fresh.
Tutajua, wewe mpigie simu kwanza kama yuko aje hapa alafu tutajua tunampelekaje kwa msela.
Wewe mpigie simu. Wewe si jamaa wako. Hamna noma.
Yaani dili mwana.
Ah, milioni 1 sasa hivi sasa mwanangu tumekaa hapa mwanangu huyo anawazawaza makoti yake mzee jamaa hajaja kuchukua.
Tulikuwa tunawaza mwanangu.
Acha bana.
Ah, we maisha hayo leo. Pigie hapo.
Oya Maina. Ramso hapa wapi hiyo? Ta nimekumisi ase braza yangu. Vipi Maina au uko Mundarara ni usharudi kule?
Mimi niko hapa maskani, unaweza kuja on time. Hamna noma, njoo hapa, mimi yenyewe nataka dili maana sina kazi brother. Hapa yenyewe kuna mteja alileta na kochi lake mpaka leo hajarudi, amenipa hela ndogo sana.
Poa, imekuwaje? Imekuwaje
Mimi utanikuta hapa maskani. Eh brother, hamna noma, hamna noma. Mimi yenyewe yani kama bahati vile, maana nilikuwa nakutafuta na nikupe mchongo, kumbe naona mchongo.
ungechukua namba?
Hamna noma, njoo afu tunajua tunafanyaje bro. Haya maina, hamna kweli. Hamna noma basi. Poa. Ila wazee ana lakini oya hamna, ila like ni mchizi wangu najua sana.
Poa babu, fresh fresh. Dili hilo tayari, nini tena?
Sije kwa jamaa ameharibu, afu mimi nikaja nikamuuza.
Wewe Ramso bana, hayo mambo si hataki kujua, hataki kujua.
Feli.
Sisi tunataka kujua ni hiyo mtonyo babu.
Mtonyo.
Wewe milioni 1 unaachaje?
Mwanangu asije kwa ameharibu mtu akauliwa.
Haya tuhusu, ngoja babu, ngoja nivae na viatu kabisa ili kusudi akija hapa tujue namna gani
Atuhusu babu. Mamaina
Oya.
tunamdhibiti.
anapiganaga chuma ndesa.
Wewe chuma wapi?
Naelewa, ngoja nikueleze.
Chuma.
Ngoja nikwambie.
Hamna chuma wewe. Wewe tena unataka kutuzingua wewe.
Ngoja nikwambie. Hiyo shi ndogo. Unasikia? Mtonyo wa hela si ndio huo? Wewe si ulikuwa na shida na hela? Sasa
Sana shida
Ndio hela ndio hizo.
unawaza nini?
Ndesa, wewe Ndesa, hela ndio hii, hela ndio hizo.
ila roho inaniuma.
Hela ndio hii hapa babu.
Wewe Ramso, changamkia dili milioni 1 sio kidogo.
Unawaza nini?
Ngoja tumsikilizie jamaa akija, tunajua tunamkalishaje, kama ni kwa mabavu au ni kwa saundi tutajua.
Unawaza nini? Fresh, fresh, fresh.
Ah, wewe unaongea nini wewe?
Ya mwanangu mnanipa wakati mgumu,
Fresh.
Wewe tulia wewe, hela
mnanipa wakati mgumu wazee.
Vipi basi hela tunatafuta babu.
hiyo, hela hizo wewe.
Macho kwenye shilingi, nipo na mjomba leo, tuna masimbi, tunakodisha batu kachanje mirungi. Unapendaga shika, unapendaga chiga, njoo kuwajibika. Nakula mazaga, kichwa na waka waka. Ili pari la mabraza, ondokeni manyoka. Usipolewa utatukwaza, bora ungeondoka. Hiyo konyagi, snitch na koka. Mwe.
Tikisa body, tiki tiki. Tikisa body, tiki tiki. Mama, mama. Tikisa body, tiki tiki. Kaja geto nikampekecha, pekecha, nikampekecha. Birikita, babuji jigi jigi. Waka. Birikita, babuji jigi jigi. Waka. Birikita, babuji jigi jigi. Waka.
Kwara kocha, kwara kwacha, kwara kwacha. Kwere koche, kwere koche, kwere kweche. Ah. Kwara kocha, kwara kwacha, kwara kwacha. Kwere koche, kwere koche, kwere kweche. Ah. Dia. Wameniibia bia, nimechukia. Ah. Ase mjomba wangu. Ase papa msoja.